Sio charity ile, wanatoa pesa. Kwa hiyo mimi simpangii mtu nani anayemwajiri. Mimi tu nitaangalia kinachotokea uwanjani.
Tuendelee kuzalisha.
Yes, na of course ni swala pia la kujiongeza kwa makocha wetu au wale ambao wana ndoto za kuwa makocha au fitness coaches, wajiongeze katika upande wa elimu, kwa sababu hauwezi kutegemea kwamba utapata nafasi itakuja tu kwamba umependelewa au mtu anakupendekeza kwa sababu ni mshikaji.
Ndio.
Hapana, dunia inabadilika, tusome jamani.
Alafu kuna yule Taifa Stars nimemuona yule mzungu mzungu hivi.
Baki.
Hata mimi nimemuona.
Umemuona yule?
Yes.
Yule wapi?
Mwanaidi anaweza akanisaidia labda. Maana nilimuona akiingia uwanjani.
Yupo, lakini hata mzawa fitness coach mzawa.
Yeah.
Fitness yupo pia mzawa.
Elieneza.
Kwa hiyo ameongezewa na yule pale.
Yupo. Yupo.
Hivi yule
Na sio vibaya. Kuwa na watu wa kutosha sio vibaya. Mfano kama Kongo amekuja na watu wa kutosha, wengine walikuwa majukwaani, watu wa ufundi.
Ndio.
Kwa hiyo si vibaya, ni vizuri kutanua benchi la ufundi.
Yule ni fitness coach wa Stars yule.
Sijakuwa na uhakika.
Ndio.
Kwa hiyo nashindwa kujibu moja kwa moja ingawa nimemuona.
Na umemuona.
Kai anataka kuchomesha. Kai anataka kuchomesha.
Yeah, nimemuona. Yes.
Wewe umewahi kumuona kwenye benchi gani jingine la ufundi?
Ni national team nimemuona.
National team tu.
Yeah, nilimuona kusema kweli.
Sawa sawa.
Mimi
Ila nitauliza.
Basi
namjua fitness coach wa Tanzania ni Elieneza.
Ndio.
Nitamuuliza Gabi atanijibu.
Ndio.
Ni nani atanijibu? Kwa sababu si unataka nikupe jibu.
Ndio. Ndio.
Kuhusiana na huyo mzungu ambaye mmemuona.
Huyo mzungu. Ila si vibaya. Mimi mwenyewe nilivyomuona nilifurahi.
Na hamna hata kumbukumbu niliwahi kumuona timu gani. Huyo mzungu.
Hamna mtu mwenye kumbukumbu hiyo kwa hapa.
Mwanaidi.
Klabu kubwa hizi.
Anavaa kofia kwani mpaka mshindwe
Hapana.
Anavaa kofia.
kumtambua?
Hamje kumuona kwenye klabu yoyote kubwa hapa?
Hapana bwana.
Mna uhakika lakini?
Basi fuatilia.
Sababu mimi nikionaga mazoezi yote ya fitness ya nini namuonaga yule Elieneza.
Ndio.
Labda yule kama anakuaga gym sijawahi kwenda, kwa hiyo sijui. Lakini nikionaga mazoezini Elieneza ndo anapangaga zile koni, watafanya warm up, watafanya nini.
Ndio, ndio.
Mazoezi yote ya fitness ana conduct yeye, yeye ndo anaandaa pale.
Basi mzee wa Kudera atakuja hapa na za ndani.
Basi sawa. Daktari pia yule, kuna daktari pia kwenye national team.
Yeah, yani Paul, yani kuwa na bench pana la ufundi
Napenda kuvaa kofia sana.
Na hata daktari pia yupo ambaye pia ni Mtanzania.
ni kitu muhimu sana.
Yeah, wote wapo wawili pale. Jambo la msingi sana.
Ya, na
Yeah, na kama ikiwezekana TFF walitanue zaidi ile bench.
Walitanue zaidi.
Yes, waongeze tu watu.
Mwanahabari mwenzetu Hinjo amenitumia ujumbe hapa. Sasa tuliseme tu huyu ni ambaye mmemuona aliwahi kuwa wekundu wa Msimbazi.
Ndio, na Mwakisu vipi Mwakisu?
Sasa mnajibu kitu ambacho sasa naweza ni
Yaani nimekuuliza hata kuniambia Mwakisu.
unajua binadamu bwana, unaweza ukasema sasa
Mimi nilikuwa navuta taswira hapa, lakini naona hii taswira kidogo Mwakisu alikuwa anakwepa kwepa Mwakisu.
Nakwepa kwa sababu nataka nikupe jibu la uhakika. Maana unaweza kukuta
Ya, sahihi kabisa. Kutoa jibu la uhakika ni jambo la msingi. Yuko sahihi sana.
Hinjo, eh?
Hinjo, Hinjo safi sana Hinjo.
Yeah.
Dia Tanzania.